Vijana wanaopata motisha alafu wakayafanya yale magumu wanapokuwa vijana ama wasichana, basi wakati uhuru wa kujisimamia unapokuja, basi wanapambana na mambo ambayo ni mepesi, kwa sababu wameshayamaliza yale mazito.
Mepesi kweli.
Wanasema kama katika vyakula vyako moja ya chakula ni chura, yani ni frog, basi kwanza mle ule fyura, kwa sababu ukianza kula samaki, ukianza kula nyama, chura atakukirihisha, hautamla.
Kweli.
Kwa hivyo katika menyu yako kama kuna chura, kwanza anza na yule chura, alafu sasa utafurahia samaki, ufurahie nyama, ufurahie kuku.
Chura.
Na katika maisha kama kuna kitu ni kizito katika decision yako ya, basi kifanye kile kwanza.
Kwanza.
Ukikifanya kile, hata asubuhi ukiamka, katika list yako of what to do, kwanza deal with what is hard. Ukimaliza yale mazito, yale mepesi utayafurahia kuyafanya na siku yako itakuwa ni nzuri.
Ni nzuri. Ama kama kuna jambo ambalo huwa hutaki kulifanya lakini lazima ulifanye.
Hii lazima ulifanye, labda unaliogopa, labda unashaka nalo, labda una hofu nalo. Sasa kwa hivyo ukilifanya linakupatia uwezo sasa wa kuona yale mengine yote ni mepesi.
Mepesi kama.
Lakini ukiprocrastinate, ambaye ni adui mkubwa wa maendeleo ya vijana na wasichana, procrastination is a big disease. Nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Umepewa assignment ya kufanya Jumatatu, utasema nitafanya leo usiku, nitafanya kesho asubuhi.
Utafanya.
Ukishtuka Jumatatu imefika na assignment hujamaliza, na kwa sababu hujafanya assignment hutaki kwenda skuli, kwa sababu mwalimu anakusubiri, na baadaye unakuta umeanza kuwa truant, yani wewe umekuwa mkimbizi wa shule sasa, na mwishowe unamwambia mzazi, mimi siwezi kuendelea na masomo, mimi naona afadhali niingie biashara, sishiki kwanza, mimi sishiki kitu.
Hujafanya. Skuli. Hata haina haja tena kusoma. Sishiki. Kumbe we mwenyewe ushajiwekea mentality hiyo.
Kama ushajiwekea mentality yako, na kila siku anasema your mentality plus your ability gives you the possibilities. Kwa hivyo ikiwa mentality yako ni mbaya, hata zile ability zako zikiwa nzuri zinakuwa mbaya pia, na hupati possibility ya kuendelea katika njia ya aina yoyote.
Pia.
Kupitia hii motisha ya teenagers pia wanapata mbinu za kuishi maisha mazuri, life skills, alafu baadaye wanakuwa independent, wanaweza kujisimamia.
Okay.